Ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, mchanganya sauti na picha ni Mr. Director Mudi TZA. Hii ni taarifa kutokea Indonesia, ni taarifa ambayo kwa sasa imeonekana kuitikisa dunia. Taarifa hii ni kuhusiana na ajali ya ndege. Mwanzoni kabisa, taarifa ya kwanza ilikuwa ni ripoti ya ndege hii ya abiria kutokea Indonesia kupoteza mawasiliano muda mfupi baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa Jakarta. Ndege hiyo SJ182 Boeing 737-500 inatajwa kuwa na miaka 26 kwenye kazi na ni ndege ya Sriwijaya Air. Sasa baada ya taarifa ya ndege hiyo kupoteza mawasiliano, tukaamua kufuatilia kwa undani zaidi kutokea kwenye vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa, lakini pia vile vyombo vya habari kutokea pale Indonesia. Na baadaye taarifa ikaja mpya ya kwamba mashuhuda wameiona ndege ikilipuka karibu na kisiwa cha Pulau Laki nchini Indonesia. CGTN waliripoti ya kwamba tayari meli ya utafutaji na uokoaji imetumwa eneo hilo ambako inaaminika ndege hiyo ilielekea baada ya kupoteza mawasiliano. Baadaye kukaja pia update mpya kwamba ndege hiyo imeanguka na imeanguka ikiwa na abiria wapatao 62. Wizara ya usafirishaji ya nchi ya Indonesia ilithibitisha taarifa hiyo, lakini mpaka sasa pia taarifa mpya kutoka Indonesia ni kwamba tayari vyombo ama vyenye dhamana vimefanya ufuatiliaji na wamefanikiwa kuibaini ndege hiyo ilipoangukia na imeangukia ndani ya maji kwa mujibu wa taarifa za awali, na tayari watu wameanza kuelekea hapo kwa ajili ya kutoa msaada. Tutaendelea kukujuza kadri muda unavyozidi kwenda, tutakupa update ya kila ambacho kinaendelea.